Yakijiri ni kwamba familia ya Travis Maina imekana madai kuwa mtoto wao alifariki baada ya ugomvi wa kifamilia na kusisitiza kuwa tu ajali nyumbani, na huku akidai utepetevu wa hospitali wakati wa kutoa huduma za dharura kwa mtoto huyo ndio uliosababisha kifo. Mtazamaji, haya yanajiri baada ya hospitali ya Thika Level 5 kutakiwa kufika mbele ya kamati ya afya ya Seneti wiki ijayo ili kujibu madai ya utepetevu wakati wa kumpokea mgonjwa huyo. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elena Aura na taarifa hiyo.
Ni saa 4 asubuhi na Judy Muthoni bado amekita kambi kando ya kaburi la kitinda mimba wake, mwana ambaye sasa atasalia katika kumbukumbu za familia yake. Hii ni baada ya ajali iliyomkumba Travis Maina tarehe 10 mwezi wa Oktoba nyumbani kwao katika eneo la Thika, kaunti ya Kiambu. Muthoni amesema kuwa yeye ndiye anaye mkasa huo, huku akikana madai kuwa mtoto alijeruhiwa kutokana na dhulma.
Pia Maina amegongwa na jembe na amepelekwa hospitali sasa na mtoto wake, sasa kazini yangu sasa. Sasa wakimpeleka sasa, nilitoka tu wenye nilikuwa uchafu nikakimbia nikawakuta huko, walikuwa amepelekwa hapa hivi dispensary, nikakuta amemfunga ili hiyo nini ishike isiende ikitingika. Ndio sasa alitupea gari yake akatupeleka mpaka sasa Thika. Thika tukaenda akapigwa picha. Akipigwa hao walisema hawezi. Sasa hizo picha wakipiga wakatuma huko Kenyatta, kawaulizia ama wanaweza, wakasema wataweza.
Judy anasema kuwa walipofika hospitali ya Kenyatta hawakushughulikiwa kwa dharura ipasavyo. Kwa takriban saa 14 walikuwa wanahangaika.
Ni usiku walikuwa wametuitisha 20K 500, na tuliwauliza hii pesa yote tutatoa wapi saa hii? Sijui ama ndio ilifanya watu weke hapo, lakini mtoto alikuwa tu anazungumza, ananiitisha maji. Kaambia sister yangu juu mtoto amelia sana njaa, ndio muulize ama tutampea kitu. Sasa wakasema tusijaribu. Saa 7 ndio walikuja, waliona tu mtoto amejinyorosha, ametoa jicho. Sasa hapa ndio walikuja sasa wakamchukua. Sasa kwenda theater, sasa nilikuwa namshika nashikilia hii chuma. So walimshikanisha hivi, alitupa tu jicho.
Kwa sasa familia hii bado inangoja haki, huku kamati ya Seneti ya afya ikitarajia kuwahoji wasimamizi wa hospitali za Kenyatta na Thika Level 5 wiki ijayo kusikia upande wao kuhusu kilichosababisha kifo cha mtoto. Kifo cha Travis Maina kimeacha familia hii na maswali mengi zaidi, na hii ni taswira tu ambayo familia nyingi hupitia kufuatia utepetevu wa huduma za afya nchini. Helen Aura, NTV.